Anaitwa Mbosso Khan Mshedede, track inaitwa Ozalima, ina siku 2 tangu imetoka. Ukiingia YouTube ina watazamaji zaidi ya 400,000, lakini pia huko huko YouTube ipo trending nafasi ya kwanza kwenye chati nchini Tanzania. Nikwambie tu kwamba ngoma hii ya Ozalima ilivyotoka, nilikueleza nikasema kwamba Mbosso Khan hawapi shida wachambuzi kuchambua kazi zake. Sababu ni moja, kwanza uandishi wake ni mzuri, mtunzi mzuri wa melody amenyoka kabisa, na kazi zake hafanyi kwa kukurupuka, kwa sababu sijui wasanii gani wametoa ngoma gani iko vipi. Hapana, anatoa ngoma kwa mpangilio, na ndio maana umeona kabisa Ozalima imekuja kipindi ambacho pia hakuna hata vurugu, sijui za vitu gani vitu gani vitu gani, imekuja kwa kuwa ni msanii ambaye anajipangilia na kuangalia kwamba yeye anashindana na kazi zake. Ozalima imekuja ikiwa ni miezi 3 baada ya Mbosso Khan kuachia Darasa la Saba, miezi 10 baada ya Mbosso Khan kuachia project yake ya Room Number 3, au sio bane? Ozalima hii hapa ni moja kati ya ngoma kali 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 sana kutoka kwa Mbosso Khan. Ukikaa ukisikiliza unaenjoy kabisa mziki mzuri, na ndio maana nilisema unapata wapi nguvu ya kuikosoa Ozalima, utakuwa unajitafutia dhambi tu mwenyewe, au sio bane? Mbosso Khan kupitia ukurasa wake wa Instagram ameamua atoe mashavu namna ambavyo watu wameipokea Ozalima, na ipo nafasi ya kwanza, upo trending. Ukiangalia ameposti picha hii hapa, video hii hapa ya Ozalima na kuandika ni siku 2 tu zimetosha kufanya wimbo wa Ozalima kuwa namba 1 kwenye mtandao wa YouTube nchini Tanzania. Kumbuka hii si official video, it's just a visualizer. Kwamba hii si video ndugu zangu, video bado chupa litakuja. Hii ni visualizer tu, lakini imekuwa namba 1 pale YouTube trending. So ni mapokezi mazuri kwa Mbosso, lakini ukiacha hivyo ngoma hii ilivyotoka mapema kabisa, ulikuwa ukiingia Boomplay unaikuta kwenye top search pale. Kwa hiyo ni mapokezi mazuri kwenye digital platform mbalimbali, inaendelea kufanya poa, lakini pia challenges zimekuwa ni nyingi sana. Hii inadhihirisha ni namna gani ambavyo Mbosso Khan anasubiriwa pale ambapo anataka kuachia kazi zake. Kwa hiyo ngoma namba 1 Tanzania YouTube sasa hivi ni Ozalima ya Mbosso. Tumekuwa mara kibao tukisema kwamba hatutakiwi sana kushindania hizi kushindania ama kushangilia sana hizi trending za YouTube na nini, lakini hili ni soko la muziki kubwa kabisa kwa Tanzania. Mashabiki wanapenda kujaji na kulifuatilia zaidi soko hili, japo inabidi sasa mashabiki tuende nje zaidi, tuende Spotify na sehemu nyingine, kitu ambacho sasa hivi watu wamekuwa na mwamko mkubwa sana. Naamini Boomplay inafanya vizuri, Audiomack, Spotify na kwingine inaendelea kufanya vizuri, na challenges zimekuwa ni nyingi sana. So big shout out kwa Mbosso Khan Mshedede, track hii hapa inaendelea kufanya poa kwenye sehemu tofauti tofauti. Mimi naitwa Sadi TZ, hii ni Simulizi na Sauti.